Masomo au inaitwa kukua kiroho, kukua kiroho katika Kristo Yesu. Andika tu kwenye dari yako, kukua kiroho katika Kristo Yesu, kukua kiroho katika Kristo Yesu. Natamani sana kama Mungu atakujalia na kama kuna uwezekano huna changamoto yoyote ya kiafya, jitahidi unapokuja hapa angalau uwe na mahali fulani pa kunoti baadhi ya vitu vya msingi, kwa sababu kuna maana kubwa sana kwenye kuandika. Kwenye kuandika kuna maana kubwa sana kwenye kuandika. Labda nianze na hiyo kidogo. Kwenye kuandika kuna maana kubwa sana, na ndio maana wakati mwingine hata unaweza ukawa unasoma au unafanya kitu fulani, unapoandika kuna namna fulani kile kitu kinajiandika pia ndani yako. Kinajiandika ndani yako. Habakuki 2, wakati anapewa maelekezo baada ya kuona mambo fulani, aliambiwa hivi, mstari wa 3, maana njozi hii, aya ya 2, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama macho. Iandike njozi, iandike, iandike. Maana yake Mungu hapa anamwambia Habakuki andika. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuandika. Sawa sawa, eh? Sio somo lenyewe moja kwa moja, lakini nataka tu nikupe appetite fulani, usione ni kitu tu cha kawaida tu. No, kuna maana pia kiroho kwenye kuandika, na ndio maana hata Yesu kwenye masomo ya nyuma huku tulisoma, wakati yule mwanamke ameletwa kwake, aliandika kwa kidole chake chini. Kuna maana kwenye kuandika. Unapoandika kitu kuna maana kubwa sana. Mstari ambao tunasimama nao katika somo letu ni Luka sura ya 2 aya ya 40, weka mkato 52. Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 40 koma aya ya 52. Kama una Biblia yako pia tunaweza tukafuatana pamoja pale kwenye Biblia. Na kama una simu basi hakikisha kwanza umeizima ndio utakuwa unafungua kwa kuisoma. Sura ya 2 aya ya 40 Injili ya Luka inasema hivi: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Aya 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Aya ya 40 imesema, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kumbuka somo letu ni kukua kiroho katika Kristo Yesu. Na tunapozungumza mambo haya ya kukua, tunaona haraka haraka namna ambavyo hapa ya mtoto Yesu amezaliwa na ameanza kupiga hatua fulani fulani. Na labda nianze kwa kusema tafsiri kidogo ya kwangu binafsi ambayo nimeiandaa ya nini maana ya kukua kiroho. Kukua kiroho ni kupata maarifa na ufahamu wa mambo ya kiroho au kimungu yanayokuwezesha kubadilika na kufanana na Kristo Yesu. Kukua kiroho ni kupata maarifa na ufahamu wa mambo ya kiroho, mambo ya kimungu yanayokuwezesha kubadilika na kufanana na Kristo Yesu. Hii ni tafsiri yangu ambayo nimeitoa kutokana na namna ambavyo somo ambalo nataka nililete kwenu, lakini unaweza kupata tafsiri nyingi nyingi za kukua kiroho ambazo zinafanana na mambo haya. Hii ni hatua ya msingi katika maisha ya Mkristo ili tuweze kumpendeza Mungu. Kukua kiroho ni hatua ya msingi, yaani ukishazaliwa, na ndio maana kwetu sisi wa Katoliki unakuta mtoto akishabatizwa, kama mtoto anabatizwa, anawekwa chini ya uangalizi Na moja kati ya maelekezo yanayotolewa madhabahuni na kuhani ni kwamba yule mtoto aweze kulelewa katika maadili ya Kristo, ya Ukristo, sawasawa na wazazi walivyoyapokea ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatua yule mtoto anatarajiwa kuzipiga, na zile hatua anazotarajiwa kuzipiga ni zinategemea sana malezi ambayo atayapata kutoka kwa wazazi. Sasa mimi niende moja kwa moja kwenye sehemu yenyewe hii ya kukua. Tunajifunza hapa kutoka kwa Yesu mwenyewe kuwa alikuwa na alikuwa akiongezeka kimo, na alikuwa akiwa na hekima pia, alafu alikuwa anampendeza Mungu na wanadamu. Sawa sawa jamani? Amina. Kuna wengine wanashangaa kabisa, wengine ni mara ya kwanza mnaniona, sijajitambulisha jina. Maana sasa mwalimu hapa, sema nyumbani ni nyumbani. Mimi ni mtu wa nyumbani wa hapa. Labda kwa wageni tunaitwa Pius Njelekela, ninatokea parokia ya Kawe, ni mwalimu wa mafundisho mbalimbali kwenye kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuendelee mbele, angalau ni tashwishi tayari imeshaondoka. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa Yesu mwenyewe kuwa alikuwa akikua, alikuwa anaendelea kukua, lakini katika kukua kwake alikuwa anampendeza Mungu na wanadamu. Halafu pia hekima ya Mungu ilionekana ndani mwake. Sasa mimi wakati naendelea kutafakari huu mstari wa kukua kwenye hii Luka sura ya 2 aya 40, kuna neno lilinijia hapa, yule mtoto akakua. Kuna kitu cha mtoto kilinijia ndani yangu na nikatamani nichimbe. Kwa nini mtoto? Kwa nini mtoto? Nikatamani niingie hapo kidogo upate kitu fulani. Mtoto yeyote, wengi hapa ni wazazi, mtoto huwa anakuwa chini ya uangalizi wa wazazi au mlezi, si ndio jamani eh? Mtoto yeyote huwa anakuwa chini ya uangalizi, lakini pia mtoto kwa kawaida anahitaji msaada wa vitu vyote. Mara chache sana utaona mtoto anaweza kujitegemea mwenyewe kwa kila kitu, mara chache sana. Lakini mtoto kwa kawaida anahitaji msaada kwa kila kitu, na kama mtoto anapata mahitaji yote ya msingi kama mtoto, halafu mlea mtoto anamuona mtoto hakui, lazima atajiuliza maswali, alafu atatafuta kupata majibu, kwa nini mtoto hakui? Si ndio jamani? Ndivyo ilivyo. Yaani kama kuna mtoto unamlea, wale ambao ni wazazi mnafahamu, una mtoto, hata ukiwa unampeleka kliniki mtoto, alafu nurse au daktari anayempima akaangalia kilo zake haziongezeki, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yaani haitafika na mara ya tatu, ya pili tu lazima atakwambia unampaka chakula gani, chakula gani mtoto anakula, hebu mbadilishie, kwa sababu inatakiwa kilo ziende zikiwa zinafanya nini, zinaongezeka. Kuna kipindi fulani niliwahi kutolea mfano hapa kwenye lile kadi la kliniki la mtoto, kuna kuwaga na tumistari fulani hivi ka kijani, tusaidiane jamani, na mimi ni mzazi pia, labda niwe nimesahau. Kuna ka kijani, kuna kijivu na kuna nyekundu, si ndio eh? Alafu vimekaa kwa mfumo fulani kama mpinde fulani hivi, lakini umepaa mpinde wa kupanda juu. Halafu wakiwa wanampima, maanake wengine wazazi hapa muangalia hata zile kadi, ndio mimi na wewe wakiwa wanapima wakati amesogea, unakuta kale ka mstari wanakachora kwa kupanda juu kulingana na ule mstari ambao ameanzia kwenye ile nani. Sasa anatakiwa apande kwenye kijani. Wakiona ule mstari unaenda, kilo zinaenda zinajirudia, manake inaenda katika mfumo huu, inaenda kwenye kijivu. Ni tahadhari kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa. Ikizidi zaidi ikafika kwenye nyekundu ni hatari zaidi, lakini hawatakaji hata huko ifike. Nini?
Kuna hatua za ukuaji ambazo huyu mtoto anazo, mama anatakiwa azijue, halafu na wale madaktari wanaopima na kuangalia maendeleo ya watoto na wao wanatakiwa wazijue, ili wewe mzazi ujiridhishe kwamba analea vizuri na mtoto wangu anafanya nini, anakuwa. Halo, nigeuze swali, wangapi kati yetu huwa kuna wakati aidha wewe mwenyewe, kwa sababu wewe, sisi wote ni watoto wa Mungu, sawa sawa, aidha wewe mwenyewe, aidha kwa kuwa na Mkristo mwenzako, unajifanyiaga tathmini kuona mimi nakuwa au nimedumaa. Halo, wangapi? Wengi wetu tumeridhika, tunaenda kanisani, tunashiriki ibada na nini, lakini kuona mambo ya kiroho namna tunavyoyafanyia kazi, na je, kuna mabadiliko ndani yangu yanayoendana na kumjua Kristo yapo ndani? Huo muda hatunaga. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo mara nyingi kwa sababu hiyo tunajikuta katika hatua fulani, aidha ya uvuguvugu, aidha ya kuto kukua kuongezeka katika njia zetu za kumjua Mungu, kuwa na maarifa ya kimungu na hekima ya kimungu itakayotusaidia kukabiliana na changamoto zozote za kidunia, za shetani na zile nyingine ambazo zinakuja kututoa kwenye mapenzi ya Mungu. Tunajikuta kwenye wakati mgumu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna, yani tumekuwa kama watoto ambao muda wote mtoto anamhitaji nani? Mzazi. Sasa hii ni jambo ambalo ndani yetu lazima tujicheki, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwamba tukue. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tukue. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4, Wagalatia sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3, anasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Pointi yangu iko hapo. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hapa huyu ni Paulo anawaambia Wagalatia, tulipokuwa watoto tulikuwa tunatumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kwa nini? Kabla hajamjua Kristo ndio hapo ambapo alikuwa akitumikishwa na kawaida za kwanza. Kumbuka mambo ambayo Paulo alikuwa ameyafanya, mnafahamu, wasomaji wa Biblia mnajua mambo ambayo alikuwa mpendezi Mungu, ameua watu ambao wanatangaza Injili na nini. Hasa hapa baada ya kupata ufahamu wa mambo ya kimungu, amepiga hatua, anawaeleza tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza, kawaida za dunia hii, mambo ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu. Sasa baada ya kupiga hatua katika kumjua Kristo, anaanza kueleza yale ambayo alikuwa anayafanya. Alikuwa anayafanya kwa sababu gani? Alikuwa mtoto. Sasa kuwa mtoto si tu kuwa mtoto kwa maana ya umri. Sasa hapo uende mbali. Nasema kuwa mtoto maana yake kuwa mchanga au kuwa mdogo kwa ufahamu na kuongezeka, kuto kuongezeka kwa mambo ya kimungu. Ndio tafsiri ambayo inaenda nayo hapa. Sasa nikitaja mtoto usiende moja kwa moja tu kwenye mtoto unayemuona ambaye yuko hapa. Amen. Kwa ni mapenzi ya Mungu tuweze kukua, tuweze kusogea katika kumjua Kristo. Kitabu cha Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya tatu. Kuna jambo moja nataka niliseme hapo. Sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya tatu. Anasema, Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tukawa kwa tabia yetu tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Nini anatueleza hapa? Maana yake ni kwamba hapa anaeleza namna zamani alivyokuwa kabla hajaanza kuchukua hatua. Ulipoamua wapi ulizaliwa? Ulizaliwa baada ya kuamua kuchukua uamuzi. Sasa nataka nisimame na Mungu katika maisha yangu yote, nataka nimtegemee Mungu, nataka nimtegemee Mungu katika kila eneo. Hata kama ulikuwa Mkristo kwa kuzaliwa, kama ulikuwa hujafanya huo uamuzi, kuna namna ulikuwa mtoto mchanga kwa jinsi ya kidunia na ukawa unatumikishwa na mambo ya kidunia kwa namna ambayo mambo ya kiroho hayakuwa kipaumbele kwako. Ashukuriwe Mungu ambaye amekupa neema. Sasa hivi mambo ya kiroho ni kipaumbele kwako. Fikiri tu sasa hivi ungekuwa unaenda kufanya majukumu mangapi? Yote umeyaweka pembeni. Si kwamba hayana umuhimu, ni ya muhimu sana, ni ya msingi sana, lakini kwa sababu ya kipaumbele cha Mungu aliye ndani ya moyo wako umesema no, yote nayaweka pembeni na mtafuta kwanza Mungu. Hii ni fursa ya pekee ya kwamba umepata mang'amuzi ya kiroho na kwamba unataka kumpatia Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Tuko pamoja? Maana yake ni kwamba katika maisha yako unataka kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Hata kama kilichokuleta hapa una jambo tu fulani unataka Mungu akusaidie, ile tu peke yake kwamba ngoja Mungu akanisaidie, tayari unataka kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako, na hii ni jambo jema. Sasa hapo ni hatua tayari, ni safari. Na hata nikwambie kuna mengine ambayo unayaona Mungu anataka ashughulike nayo. Vile utakapochukua hatua ya kukua, kuna mengine yataondoka tu yenyewe, wala hutahitaji kupigizana nayo kelele, yataondoka tu yenyewe, kwa sababu ndani yako umesha komaa au umeshaelekea ukomavu. Kwa hiyo kuna mengine yataondoka. Hivi ngoja niwaambie tu ile ya kitotototo ya kweli kweli. Sasa hivi mumuone mwalimu anayefundisha hapa ameendesha vile vigari vya kitoto vile. Jamani, si mtashangaa, mtashangaa. Uongo? Kwani tulipokuwa watoto tulikuwa tuchezei? Nakumbuka mimi nilikulia kijijini. Nakumbuka nilienda mji mwingine kule kule kijijini, kwenye mji mwingine kwenda kuchukua ile baskeli ya miti. Wale waliokulia kijijini wanajua. Niliendesha siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni kufika kwenye mji wetu. Naendesha, nafika mahali napanda kwenye mteremko, naenda kunafika mahali nini? Utoto. Na watu wananiangalia, wanaona napita nayo kwenye barabara, mwenyewe nina amani, nina furaha. Nini? Utoto. Hali kadhalika wewe ulipo hapa, kuna mambo mengine ambayo ungefanya ambayo yalikuwa yampendezi Mungu, ulikuwa unayafanya kwa sababu ya utoto katika mambo ya kimungu. Lakini sasa hivi umepata maarifa ya mambo ya kimungu, Mungu amekupa ufahamu. Kuna mambo hayo sasa hivi huwezi kufanya, huwezi kufanya, na ukifanya ujue utoto hujatoka ndani, haujatoka, kuna shida. Na kama unakuja hapa alafu unaendelea kufanya, unahitaji Kristo. Tena Kristo yenyewe ambayo kabisa haiwezekani. Mtu ambaye umepata ufahamu kwa mambo ya kimungu, umeyabatilisha mambo ya kitoto, kwa sababu tayari umeshakuwa mtu mzima kiroho, tayari umeshajua, umeshapata maarifa ya mambo ya kimungu, halafu tena unarudi kule kule, tunakuona na wewe uko pale Sinzamoli, Sinzamoli. Aha. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie, mtumishi jamaa anasema niacheni saizi niko kazini. Ha! Kazi gani? Kuna mazingira ambayo wewe sasa hivi kwanza yenyewe tu hufai hata kuonayo hapo mahali, hufai kuwepo kwenye hayo mazingira.
Kwako ni haramu. Sio, mnanielewa? Kwa sababu gani? Kuna namna fulani ndani yako umeshapata ufahamu wa mambo ya kimungu, nini hakifai, yani huhitaji kukemea au kusema au kufanya nini, maanake ndani yako tayari umeshayabatilisha mambo ya kitoto, mambo ambayo yamekuwa mabaya kwako, kuharibu uweza wa Mungu ulio ndani yako. Yaani ni moja kwa moja ni unajua kwamba huu ni wajibu wangu, sihitaji kulazimisha au kuambiwa au aje kiongozi wa jumuiya hapa aniambie. Na kama unaendelea kufanya hivyo, Mungu akusaidie leo utoke hapo. Amen. Akusaidie. Na ndio maana anasema zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Maana yake ni kwamba kuna vitu alikuwa anavifanya, yeye alikuwa anaona ni sawa, ni kawaida, vinapaswa kufanywa na binadamu wote, lakini kumbe havikuwa sawa. Havikuwa sawa. Na hapa niongee na watu wachache katika mazingira fulani ambao kuna watu wanawazunguka, na hao watu wanaowazunguka hawajaona ladha ya Ukristo kwenye maisha yako. Kama hawajaona ladha ya Ukristo kwenye maisha yako, na wa kwanza ni yule unayeishi naye, kwa wale wanandoa, kwa wale watoto hapo nyumbani, ladha ya Ukristo ianze kuonekana kwako. Haiwezekani unajitambua ni binti, unataka mpaka mama aje akugongee. We Rehema, nisamehe tu, nataja jina la mtu hapa, lakini sio huyu ambaye yuko hapa. We fulani fulani, Monica, we amka sasa, ni muda wa kuamka ukaoshe vyombo. Unajua ni wajibu wako, unahitaji kuamshwa na mama wala na baba, ni wajibu. Yani unajua kabisa hichi kitu napaswa kukifanya kama binti, mtoto wa wazazi ambaye Ukristo uko ndani yangu, napaswa kufanya, wala si kitu cha kusema mpaka waje kunipigia kelele mama bwana. Na kanisani unaenda, mwili wa Kristo, amina, sala unashiriki, mafundisho unasikiliza. Sasa ili kuonekana kwamba umekomaa, umekuwa, unapiga hatua, ni moja kati ya eneo ambalo unapaswa kufanyia kazi. Na neno la Mungu ni upanga. Halo, najua naongea na watu wenye ufahamu wao, wana uwezo wa kuyazingatia moyoni na kuyafanyia kazi. Amen, amina. Naongea na wewe kijana ambaye katika mazingira fulani umekuwa na misimamo chanya ambayo haina tija. Unajua kunakuwa na misimamo ambayo ina tija, au we mama au we baba, unakuwa na misimamo ambayo ina tija, lakini kuna misimamo mingine haina tija, ninatakiwa tu ubadilike. Haiwezekani wewe, kila mtu anakupigia kelele juu ya tatizo hili, kila mtu, niacheni na Mungu wangu, niacheni. Jamani, hamtamuona malaika anashuka kutoka mbinguni huyo ti, alafu anakuambia mwanangu, badilika sasa, hilo unalolifanya sio sahihi. Mungu atatumia watu. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu atatumia watu, na kati ya hao watu na sisi tumo. Ndio kama hivi ninavyoongea, yamkini ni Roho Mtakatifu anaongea na maisha yako, anataka upige hatua kwenda sehemu nyingine. Vile utakavyoyazingatia ndivyo utakavyoona mkono wa Mungu ukikusaidia. Mimi nawaambia, halo, acha nitoe mfano niliotoa mahali fulani. Mnamfahamu mwimbaji Ambwene Mwasongwe. Ukiingia YouTube hii habari mtaipata. Alizungumza. Alikuwa ameenda mahali fulani kwenye huduma kanisa fulani, sijui ilikuwa ni Temeke au ilikuwa ushuhuda alikuwa anautolea hapo Kijitonyama wapi. Akiwa ameenda hapo kanisani akawa anatoa ushuhuda wa kile kilichotokea. Alikuwa amefanya huduma, wakati anatoka kuna baba mmoja alikuwa amekaa pale, kaka mmoja amekaa hapo mbele, akamwambia ninakoelekea naombeni mnipe lifti. Akamwambia unaenda wapi? Naenda mbele ya taifa. Na wao walikuwa wanapita hivi waje watokee Temeke kule nyuma karibu na kwa Ziari, watokee waje upande huu wa huku kuja kwenye sehemu hizi za huku kama Keko Keko. Sasa wakati wametoka pale, yule kaka yule ambaye akamwambia panda kwenye gari, wakaingia kwenye gari, walikuwa watu watatu. Wameondoka, wameenda Endesha gari kufika karibu na kwa Ziziani hapa, kuna njia fulani ile inayotokea upande ule kule, wanajua hizi njia. Wakati anakaribia kuingia, akaiona kuna daladala inakuja upande ule, akasema hii daladala ni iwai, sije kaniletea kama foleni au nini. Kwa hiyo wakati anakanyaga mafuta iwai, akajikuta amekanyaga mafuta kupitiliza, akapitiliza akaingia kwenye nini? Kwenye korongo. Wakati ameingia kwenye korongo, gari kaingia vibaya pale. Sasa haraka haraka ambaye akasema watu wanaokimbilia kuja hapo watakuja watuibie. Akawaambia wale karibu, pandisha vioo mnaloki milango. Akaloki. Yule kaka ambaye alikuwa yuko amekaa kimya kipindi chote, yeye anaongea na yule mwenzake, walikuwa wataka kusahau. Anaongea na yule mwenzake, yule kaka yupo kimya muda wote. Yule kaka akaongea neno moja tu, akamwambia lakini wewe sometime unajua una jeuri. Akamwambia hivyo neno hilo tu. Yule aliyekwambia sometime unajua una jeuri, alimwambia hilo neno. Basi ambaye alichokifanya ni Mungu tu alimsaidia. Asema alikanyaga accelerator, sijui alikanyaga vipi, ile gari ikatoka. Watu wakampigia makofi pale, kwa wameweza kutoa gari kwenye korongo ambalo alikuwa ameingia kwenye mfereji. Basi baada ya kutoka kwenye ile korongo pale, wakaendelea na safari. Wamekuja wakati wanakuja karibu na Taifa hapo, anataka anageuka, kumbuka mlango wa kufunguliwa, anageuka aulize unashukia sehemu gani? Sisi tunataka tupitie upande huo huku, anataka waingilie upande wa njia ya sijui Nyerere, sijui inaitwa nini ile kabla ya uwanja hapo. Basi anageuka hivi kuangalia, mtu hayupo kwenye gari. Sasa halafu moyoni wana amani tu, wakaulizana, imekuwaje? Mbona huyu mtu hayupo? Kwani pale tulifungua mlango? Hawakufungua mlango. Ametoka tokaje? Hawajui. Lakini moyoni wana amani. Wakati anatafakari hayo, akakumbuka kwenye Biblia kuna wengine walikuwa ni malaika waliokuja katika mfumo wa kibinadamu, kwa maumbile au sura za kibinadamu. Akasema yamkini, moyoni alichokisemea, yamkini huyu ni malaika wa Mungu alitumwa kunilinda, ile ajali ilikuwa nife. Si umeshaelewa? Lakini pointi yangu ya msingi iko wapi? Alikuwa binadamu na alibaki na ule ujumbe akiutafakari. Kuna kitu umenielewa? Nataka kusema nini? Kuna maeneo mengine acha kudharau watu. Kuna maeneo mengine Mungu atatuma watu katika mazingira ambayo hukutarajia, watakukutanisha na hatima ya maisha yako. Acha utoto. Asikia na afahamu. Halo. Kuna wakati ni kweli Mungu kweli amekusaidia, Mungu amekubariki, lakini kuna wakati tunakuwa na viburi tu ambavyo havina tija, viburi utoto ambavyo tunadhani tumetosheka na tumefika kwa vile tulivyo navyo. Kumbe Mungu anataka kutuongeza zaidi, na kwa sababu hiyo Mungu anaamua kuzuia msaada wake kwetu, kwa sababu viburi vile vinatufanya tuonekane kama watoto, kwa mujibu wa maandiko haya. Tuko pamoja? Halo. Kuna mambo mengine Mungu anataka wewe mwenyewe uchukue tu hatua. Utakapoyafanyia kazi utashangaa kitu kinatokea ndani yako. Utashangaa, utashangaa, utashangaa. Kubatilisha. Tumesoma hapa kwamba tumeyabatilisha. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya 11. Kubatilisha. Hatua ya kubatilisha. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya 11. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Hebu mwambie mwenzio, tokea nilipokuwa mtu mzima. Mwambie mwenzako, tokea nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Sasa lini ulikuwa mtu mzima? Pale ulipopata ufahamu wa mambo ya kimungu na kuamua kuyazingatia kwenye maisha yako. Sawa sawa? Sasa anasema sasa nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Jamani, hakuna mtu atakayeshangaa hapa akimuona mtoto mdogo anatembea hapa akiwa kama alivyozaliwa. Hakuna mtu atashangaa. Lakini tutashangaa sana tukikuona wewe unatembea hapo kama ulivyozaliwa. Kwa nini? Utaonekana kuna shida mahali kwenye kichwa chako. Lakini huyu ni mtoto, hamna mtu atashangaa. Nini nataka niseme?
Tulihamishe hili jambo kulileta kiroho. Kivipi? Kuna mambo ambayo kama mtu wa rohoni lazima yabadilike kwenye maisha yako. Kama mtu ambaye unamtegemea Mungu, lazima yabadilike kwenye maisha yako. Nataka niwaambie, kuna baadhi ya vitu Mungu anataka kwanza atuponye, atutengeneze ili tufikie mahali pa kufurahia majibu tunayoyatafuta. Kama hatujapona, hauwezi kupata. Fikiria tu. Unamwomba Mungu akupe mume, unamwomba Mungu akupandishe cheo, unamwomba Mungu akupe mke mwema, unamwomba Mungu akuwezeshe katika eneo fulani, lakini hapo kazini uwezaje kuongea na watu vizuri? Uwezaje kuongea na watu vizuri? Yaani wewe ukiongea, unaongea unawaona kama wenzio ndio yani underground kabisa, wewe ndio mtu na nusu. Alafu unataka Mungu akuinue. Mungu atakuinua kupitia watu watakapotoa maoni yao kwa wakubwa kwamba wewe usogezwe hatua nyingine. Hata kama una elimu utaachwa pale na atakuja mwingine ambaye hana elimu kama ya kwako na atasogezwa. Kwa nini? Kuna namna hujapevuka, hujapevuka kiroho kuweza kuzingatia mambo ya kiroho vizuri. Wewe ni binti, unaomba Mungu akupe mume, lakini huwezi kutunza nyumba ya baba yako na mama yako hapo nyumbani kwako, huwezi, unashindwa mpaka upigiwe kelele kuosha vyombo tu vyenyewe, upigiwe kelele. Sio kwa nini neno la vyombo limenikaa sana leo jamani, mnisamee jamani kama nakuongelea, mnisamee tu, ni Mungu mwenyewe. Amen. Unapigiwa kelele kwenye vyombo hivi ambavyo wamekula baba na mama na dada zako na kaka zako na wadogo zako. Kila siku naosha mimi tu. Binti ambaye tunatarajia kesho kesho kutwa tupokee mahali. Utasubiri sana. Hamna shetani hapo wala hamna pepo. Kijana kutwa toka asubuhi, kwa sababu ni kweli wazazi wako wana uwezo, mshukuru Mungu, lakini toka asubuhi mpaka jioni umejifungia chumbani, wewe na kompyuta tu, wewe na kompyuta tu, morning to evening. Jamani, hata kama mzazi alikwambia sitaki wewe unatembea tembea kwa huko na nini na nini, lakini ndio ujifungiage ndani kama kuku wa kisasa. No. Wajibika basi, toka nje, fanya usafi kwenye mazingira hapo nyumbani, fyeka majani na nini, tengeneza mazingira vizuri. Kama hakuna garden, anzisha garden pale na nini, weka utaratibu wa kumwagilia, jionyeshe angalau unajishughulisha. Mama uko pale, ni kweli majirani zako hao ni wabaya, wanafanya vitu vya ajabu, lakini ndio wanunie mazima, hata salamu. Na ni Ukristo. Biblia kwenye masomo ya kesho tutasikia habari za masomo ya kesho, tutasikia namna ambavyo zinazungumza namna ambavyo hatutakiwi kulipisha mabaya kwa mabaya, lakini pia tuwapende wanaotuuzi, tuwaombee wanaotuuzi, tuwaonyeshe upendo wanaotutendea mabaya. Ni kweli katika hali ya kibinadamu tunajua ni kitu kigumu, lakini kuna neema ya Mungu inayokuwezesha wewe. Ndio maana wewe sio Mkristo wa kawaida, nuru ya Kristo imeshaingia ndani yako. Najua haya mafundisho hatuyapendi sana, lakini hivyo hivyo utameza. Ne? Pigia tu Yesu makofi, haina shida. Sababu ndio kupona. Kuna wakati mwingine dawa zingine ili upone zinakuwa chungu. Wacha tu ziingie. Amina. Niliwahi kuambia hapa mfano. Kuna dada mmoja alikuwa anakuja kwenye maombi. Anakuja sasa sisemi ni wapi, sababu watoto wamfahamu. Kila akija, ye ombi lake ilikuwa Mungu amsaidie apate mtoto. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Baadaye akajisemea ndani yake, nimekaa miaka yote mitatu sijapata mtoto. Sasa wacha nimjue huyu Yesu vizuri. Nikipata mtoto amina, nisipopata mtoto amina, nasonga mbele na Yesu. Aliposema moyoni mwake hayo maneno, haikupita miaka mitatu akapokea. Pengine umekuja hapa wewe, shida yako, hitaji lako tu liondoke au litimizwe, uende ukaendelee na maisha yako huko. Na Yesu ana shida na maisha yako, halitoki.
Hiyo shida haitoki. Mungu ataitumia hiyo shida kukuongezea maarifa ya kimungu mpaka ufike mahali ukue kiroho. Uione shida kama sababu ya wewe kuwa karibu na Mungu, halafu useme sasa mimi na Mungu milele, halafu Yesu atatoa hiyo shida kabisa. Halo? Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu anavitafuta kwenye maisha yako, na ndio maana Petro alikosa samaki usiku akaenda kuwaambia na Yesu kavue mchana. Asubuhi anaambiwa katupa jarife, utakuwa samaki. Akavua, na alipovua kitu gani kiliingia ndani yake? Kwamba huyu mtu si wa kawaida, hata kama nimepata samaki, ondoka kwangu, mimi ni mdhambi. Yesu akamwambia tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu, utakuwa tena samaki. Nini? Alikuwa anamtafuta. Kuna wakati changamoto tunazozipitia ni njia ya Mungu kutusogeza kuwa karibu naye. Sasa kazi kwetu kuyabatilisha mambo ya kitoto ili tuwe watu wazima. Kazi kwetu. Usipoyabatilisha imekula kwako. Imekula kwako. Haiwezekani toka Januari miaka miwili unasali hapo, unakuja kila mwaka, kila mwaka. Halafu kila siku unaamka usiku umechanjwa. Umechanjwa chale kabisa za mganga wa kienyeji wewe. Na hapa unakuja. Haya mafundisho unayafanya nini ndani yako? Maanake unakuja hapa lakini bado hujaruhusu moyo wako upokee mafundisho. Wewe shida yako nalia nalia ile tu. Baba wa mbinguni, nataka gari baba, nataka gari. Mungu anajua unayataka hayo. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine mtazidishiwa kwa ziada. Kwa nini leo hicho kwako kinakuwa kama kipaumbele tu? Kwa nini? Tunakuwa na maombi hapa ya siku 21, tunakuwa na mfungo mbalimbali hapa tunatangaza, lakini wewe kila ukifunga, kila ukiomba, ni hushughuliki na utoto unaokusumbua. Utoto wa kupenda penda. Bado unateseka, nakwambia una mke lakini bado unateseka, unajijua na unateseka kabisa. Ukiona watu wamepita, wamependeza, unateseka wewe. Na hapa unakuja. Kuna mtu mmoja, jamani, ni ajabu. Kuna mtu mmoja alinifuataga nikamsikiliza, akaniambia ni cha ajabu, mtu anakuja hapa kusali lakini bado hapo hapo anatafuta tena hapo hapo. Jamani, jamani, jamani. Sasa umekuja kwa Yesu au umekuja eh? Tumsifu Yesu Kristo. Angalau ungekuwa huko kwa Wagalatia wasiomjua Yesu. Lakini na hapa hapa kwa Waebrania wenzio wanaomjua Yesu. Hatari. Nasema nini? Batilisha mambo ya kitoto. Hii ni hatua ya ukuaji inayotokana na mtu kumjua Yesu Kristo na kuzingatia mafundisho yake. Paulo anawaombea Wagalatia Kristo aumbike ndani ya mioyo yao. Wakati ukisoma Wagalatia sura ya 4 aya ya 19, hapa unapata hii habari kwa sura ya 4 aya ya 19. Kule mbele sura ya 3 Paulo anasema kwa ukali sana Wagalatia, anawaambia nyinyi Wagalatia mlianza katika roho, sasa mnataka kutimiza katika mwili mambo yenu. Hii Kristo anazungumza mambo makali sana ya kuwakanya kwamba wamempokea Kristo Yesu, lakini wameenenda baada ya muda mfupi wakaanza kukengeuka na kufanya tena mambo mabaya. Sasa akagundua kwamba kuna mazingira fulani hawa watu wanahitaji maombi yangu bado, ili Kristo aendelee kuumbika ndani yao. Na mimi nataka niwaambie kitu hapa, lazima mfahamu, pamoja na Father ana wajibu wa kutuombea, na sisi watumishi tuna wajibu wa kuwaombea, maana hata na sisi pia tunaombewaga kwamba Kristo aendelee kuimarika ndani ya mioyo yetu. Ni muhimu sana hii. Sura ya 4 aya 19 anasema nini? Anasema hivi, vitoto vyangu, sura ya 4 wa Galatia 4:19, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea uchungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Paulo anawaonea uchungu, manake uchungu ambao unazungumzwa hapa au uchungu ambao unazungumzwa hapa ni hali ya kimaombi ya kuwaombea Wagalatia wakue katika neema ya Mungu ya kumjua Kristo. Usisahau ndio uchungu ambao Paulo anauzungumzia hapa, kwamba wafike mahali pa kufika kwenye ukomavu, Na ndio maana maisha ya kiroho yanategemea pia watu wengine wa kiroho pia. Kuna namna watu wa kiroho wanatutegemea na tunawategemea. Ndio maana Paulo anasema nawaonea uchungu Kristo aumbike upya ndani yenu. Maana yake ni kwamba kuna sala alikuwa akifanya kwa ajili yao baada ya kugundua kwamba wao wamemjua Kristo Yesu, lakini maisha yao hayajawa na matokeo mazuri yenye faida kutokana na kumjua kwao Kristo Yesu. Ndio anawaambia sasa, nawaonea uchungu kwamba Kristo aumbike ndani ya mioyo yenu. Tunapokuja hapa, Father anapoomba kwa ajili yetu, mapadre wanapoomba kwa ajili yetu, makuhani wanapoomba kwa ajili yetu, watumishi wanapoomba kwa ajili yetu, ni njia mojawapo ya kutusaidia Kristo aumbike ndani ya mioyo yetu. Sasa na wewe lazima ujitambue, kuna baadhi ya mambo lazima mwenyewe uweze kusimama. Na nataka niseme hatua nyingine hapa kidogo. Sura ya 4 aya 14 kitabu cha Waefeso. Nataka niseme jambo hapa kabla sijasogea mbele tena. Sura ya 4 aya 14. Sura ya 4 aya 14 inasema, sura ya 4 aya 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Ili tusiwe watoto wachanga tena. Nini anakilenga? Maana yake ni kwamba kupitia ukomavu ambao tutakuwa nao, hatutachukuliwa na elimu ya mafundisho ambayo inalenga kutupotosha na kutufanya sisi tuonekane kama wachanga. Unadanganywa tu na wewe unaitikia Haya, wamekuletea mtumishi aje akuombee. Sawa, una uhitaji wa mambo ya kiroho. Alafu unafika hapa unalazimishwa, unaambiwa na wewe unaitikia, lazima utoe sadaka shilingi 50,000. Na kama ungekuwa ni mwelewa wa mambo ya kiroho, unamgonga swali pale pale. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Hiyo sadaka shilingi 50,000, sadaka ni hiari ya moyo wa mtu. Huwezi kunilazimisha. Na wewe umelazimishwa namna hii na wao watu wanajiita watumishi, na wewe unaenda kukopa sadaka. Sawa? Kuna mazingira fulani ndani ya moyo wako Roho wa Mungu akikuongoza kukopa sadaka ukamtolea Mungu wako, sawa. Lakini sio hiyo kulazimishwa. Tumepewa bure, tutoe bure. Wewe mwenyewe ujisikie kama unataka kumbariki huyo mtumishi, umbariki labda, lakini sio masuala hayo. Sasa kama utakuwa bado ni mtoto mdogo, utakuwa mtoto mchanga kimafundisho, utakaloambiwa utaitikia tu. Kama vile wale wanakuaga upande ule mwingine, wanaambiwa sema tawile, unaitikia tu tawile. Wewe maneno yenyewe unaitikia tu tawile. Yesu Kristo. Nachotaka kusema kitu gani? Kwamba lazima kuwa mkomavu, kubatilisha matendo ya kitoto ni huku kuweza kuwa na maarifa ya kimungu yanayoweza kusaidia kupambanua. Kuna mtu fulani alikutana na mafundisho ya aina fulani mahali fulani, akanifuata akaniambia, mwalimu, mimi nimekutana na mafundisho fulani ndani ya moyo wangu nimekosa amani. Nilikuwa ni mahali fulani tumefundishwa hivi hivi na hivi, hili jambo likoje mwalimu, liko sawa kweli? Nikamwambia mwalimu, nikamwambia yule dada, kibibilia hili haliko sawa, kuna shida. Yamkini huyu mtu hajapata mafundisho sahihi juu ya hili jambo, amefundisha hicho kitu sio sawa, sio sawa, sio sawa. Hawawezi kukuwekea sharti ili uweze kufanikiwa, uweze kufika hatua fulani kiroho. Lazima uwe na sharti fulani katika mazingira fulani. Okay, niweke pause hapo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli Mungu anatubariki, Mungu anatusaidia. Ni kweli tunapaswa kufanya mambo fulani, lakini kuna mengine kibibilia hayapaswi kuwa sheria. Yanapaswa kuwa ni kile Mungu anakuwezesha na kukusaidia ili uweze kufanya. Kile Mungu anakuwezesha na kukusaidia ili uweze kufanya. Sasa sitaki niende ndani zaidi hapa. Mwenye msikio na asikie. Amina. Ni vizuri kama unataka kukua kiroho, Kukubali kulelewa. Sasa ila kulelewa ni jambo la kiroho. Kulelewa ni hatua ambayo unakuwa chini ya mlezi. Anaweza kuwa ni padre, mshauri wako. Anaweza kuwa ni mtu ambaye unamshirikisha mambo ya kiroho ili aweze kukusaidia pale ambapo unaona kuna mazingira fulani ambayo unahitaji msaada wake. Ndivyo ilivyo hata kwenye maandiko matakatifu. Ukisoma watumishi wote mnaofahamu kwenye Biblia, kuna namna walikuwa na watu wanaowasaidia na kushauriana nao kiroho. Timotheo, Thesalonike sura ya 2 aya ya 7, andika. Filemoni aya ya 10. Filemoni ina sura moja tu. Filemoni, andika Filemoni. Thesalonike wa kwanza sura ya 2 aya ya 7, alafu Filemoni 1:10. Waebrania sura ya 2 aya ya 13. Waebrania sura ya 2 aya ya 13. Nataka nisome hiyo ya Filemoni. Filemoni sura ya kwanza aya ya 10 anasema, sura ya kwanza aya ya 10 ipo baada ya kitabu cha Tito, Filemoni ipo pale. Na kusihi kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo. Na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo. Huyu Onesimo alikuwa amempata akiwa harakati zile za kufungwa, wakati anapelekwa huku na kule. Paulo alikutana na huyu mtu kwenye jela, akamhubiria habari za Yesu, akabadilika. Wakati amebadilika, anamtuma aende kwa huyu mtu Filemoni, lakini anamuelezea kwamba huyu mtu sasa, hata kama alikufanyia mabaya, sio tena mbaya kama ambavyo unamfahamu zamani, kwamba huyu ni mtoto wangu ambaye nimemzaa katika vifungo vyangu, nilipokuwa jela, nilipokuwa nikitumikiwa vifungo ambavyo adhabu yake, makosa yake sijafanya, huyu nilimhubiria naye akabadilika. Maana yake anakuwa ni mtu ambaye amepokea maarifa ya Mungu akiwa chini ya uangalizi. Kwa hiyo wengi wetu hatunaga walezi wa kiroho, wale ambao tunawashirikisha mambo yetu, ingawa kanisa limetufundisha mambo haya toka misingi ya kuzaliwa kwetu kiroho. Maana yake tuliwekwa chini ya walezi ambao ni msimamizi wa ubatizo, lakini hatukuwa tunazingatia hayo mambo na tumeenda tumejikulia wenyewe. Hata sasa hivi wengine tukiambiwa baba yako mlezi nani, humfahamu, humfahamu kabisa, na hata kumsahau umemsahau. Hatuna. Wengine tunao lakini hatuwatumii. Hapana, lazima kama unataka kukua, kuna namna uwe katika uangalizi wa kiroho. Paulo alikuwa akilea watoto wake kiroho. Hivyo ikiwa unataka kukua kiroho, lazima uwe na mlezi atakayekusaidia. Sasa sema mimi nampataje, nitajuaje, nitafanyaje? No, katika eneo, kwa mfano, eneo kama hili au sehemu ambazo kanisani kwako, paroko wako au mwalimu wako yeyote ambaye amekufundisha mafundisho ya kiroho yaliyokusaidia kupiga hatua, anaweza kuwa mshauri kwa mambo ya kiroho, akawa mlezi. Kuna wakati utaweza kushirikishana naye, mnaweza mkasali pamoja, mnaweza mkaomba. Amen. Sasa napaswa kuzingatia yafuatayo nikitaka kukua katika Kristo Yesu. Napaswa kuzingatia yafuatayo nikitaka kukua katika Kristo Yesu. Mathayo sura ya 11 aya ya 12. Andika. Napaswa kuzingatia yafuatayo nikitaka kukua katika Kristo Yesu. Kuna pointi. Mathayo 11 aya ya 12. Andika nguvu. Pointi ya kwanza. Nguvu. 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 Andika hapo nguvu. Napaswa kuyazingatia yafuatayo nikitaka kukua katika Kristo Yesu. Ya kwanza ni nguvu. Nataka tusome hii Mathayo. Najua wengine tayari nimeshaifahamu kwa kichwa moja kwa moja kwa wasomaji wa Biblia, lakini twende pamoja tena. 11 aya ya 12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, Nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nini anakizungumza kwenye andiko letu la msingi? Mtoto, Luka sura ya 2 aya ya 40 na 52, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu na hekima, kimpendeza Mungu na wanadamu. Nataka kwenye kile kipengele cha nguvu, lile neno la nguvu limenijia ndani yangu kwa nguvu na nikatamani kulichambua kidogo. Nguvu tangu enzi za Yohana hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ni nguvu gani jamani? Nguvu gani hizo? Nguvu gani? Nguvu za kiroho. Tuko pamoja? Hizi si nguvu zile ambazo unaona watu wanafanya gym, mazoezi gym, anakuwa na mkono mnene kidogo, akinyanyua kachuma kakilo ngapi, ananyanyua tu kama ananyanyua karatasi hivi. Sio nguvu hizo. Nguvu za kiroho. Sasa kama unataka kuuteka ufalme wa Mungu na unataka kukua, lazima uangalie nguvu za kiroho. Na Biblia imesema hapa, toka enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu, na sasa manake sasa hivi unatekwa na wenye nguvu. Haya, unazo hizo nguvu za kiroho? Tunazo? Mara nyingi hatuna hizi nguvu za kiroho, na hizi nguvu za kiroho tunazipata katika maeneo fulani fulani ambayo nitayataja hapa kidogo. Ni muhimu tuzingatie kutoka kwa Yesu. Alikuwa amejaa nguvu na hekima ya Mungu, lakini tuangalie mambo machache hapa ambayo yatatusaidia kwenye hili eneo la nguvu. Nguvu za kiroho hutengenezwa au huzalishwa kutoka katika maeneo yafuatayo. Waefeso sura ya 3 aya ya 20. Waefeso sura ya 3 aya ya 20. Soma hapo. Waefeso sura ya 3 aya ya 20 inasema nini? Waefeso sura ya 3 aya ya 20 anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na nikugeuka Biblia ya kwangu, au tuwazavyo, kwa kadri ya nguvu. Hiyo nguvu tunaipata wapi? Hizo nguvu tunazipata wapi? Sehemu mojawapo tutakayopata hizo nguvu ni kwenye neno, kusoma neno la Mungu. Kwenye kusoma neno la Mungu ni sehemu mojawapo ambayo tunapata nguvu. Angalia jinsi ambavyo tunapigwa chenga eneo hilo. Hiyo ni sehemu A. Sehemu tutakayopata nguvu au tutakayotengeneza nguvu za kiroho ni kwenye neno la Mungu. Angalia. Na mimi naomba Mungu atusaidie tusije tukawa kama watu wengine huko. Sisi ni Wakatoliki, lazima tuzingatie tunu zilizo ndani ya kanisa zinazotusaidia kuwa karibu na Mungu, zinazotusaidia kuwa karibu na Mungu. Ekaristi, neno la Mungu, mafundisho ndani ya kanisa ndio yatakayo kutengenezea nguvu za kiroho na kukufanya wewe usiyumbishwe yumbishwe. Nisikilizeni watu wa Mungu, jinsi mambo haya yalivyo. Hata Mungu anapotaka kukusaidia, anataka uachilie nguvu kupitia maombi. Unapoachilia nguvu ya Mungu kupitia maombi, kumbuka hapa kwenye ile Waefeso 3:20, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yale tuombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake kuna nguvu natakiwa niiachilie mimi kwenye ulimwengu wa roho ili inisaidie kufanya mambo fulani fulani ninayoyahitaji kwenye ulimwengu wa roho. Halo, nisikilizeni, hautafika tu eti mchawi hata nasi hapo juu ya bati, au kusema labda mchawi hata kukatiza kwenye nyumba yako kwa sababu eti unakuja kanisani sana. Mahusiano yako na Mungu, namna ulivyojawa na nguvu za Mungu ndio kutamfukuza shetani. Sio eti kwa sababu tu unakuja wewe kila siku, mimi sina shida, maji ya baraka yana nguvu sana, hakuna shida. Lakini wewe mvivu wa kuomba kila siku, ukiomba ni ishara ya msalaba na maji ya baraka.
Hakuna shida, maji ya baraka yana nguvu, lakini hata na makanisa yanatufundisha kusali. Sala ziwe na nafasi yake, watu wa Mungu. Uongo kweli? Lakini wewe upendaji kusali, lakini ukikaa kwenye runinga mwenzangu masaa matatu unaanza kuangalia sijui silingo zenyewe sijui nini nini, umalize sijui nini nini, uingie nini nini, ukimaliza ile nani nani uingie na ile nyingine ile inamaliza inaishaga saa 5. Ndio hapo unasali. Na ukisali dakika zako 6 nyingi, macho mazito. Lakini wakati unaangalia hivyo vitu vyako, sasa sisemi kwamba vile ni vibaya, lakini angalia jinsi adui anavyojua kucheza na fahamu zetu. Angalia. Na wewe unajiridhisha kabisa Mungu mwenyewe anajua sisi ni binadamu tunachoka. Wapi? Kitandani. Umepanda kitandani, uko juu ya neti unachomekea. Baba wa mbinguni, naomba damu ya Yesu tufunike. Najifunika kwa damu ya Yesu, huku nachomekea neti. Najifunika kwa damu ya Yesu, Baba Mtakatifu, nilinde na kunibariki. Amina. Usichanjwe. Usichanjwe. Utachanjwa tu. Alafu tasema mimi kila siku nasali lakini nashangaa. Kuna maombi mengine ndugu zangu, kuna maombi mengine ni lazima upambane. Lazima upambane kabisa hivi, ujitunge kibwebwe, uamue hapa nasimama na Mungu. Na ashukuriwe Mungu. Tulikuwa na maombi hapa wakati mwingine baada ya muda fulani tunakuwa na maombi ya siku labda tatu ngapi, kama tulivyomaliza hapa tulikuwa na maombi ya siku 21. Tulikuwa na maombi hapa tunaomba. Lakini ukuta mwingine hata kuomba ile, hata yale ambayo umetafsiriwa yaliyokuwa kwenye WhatsApp huwezi kuyamaliza. Yale ambayo ilikuwa inatengenezewa kwenye WhatsApp na mtumishi alikuwa anajitahidi kuyaweka vizuri. Na wengine leo watapata hapa kopi zake, lakini utachukua na utaenda nyumbani utaweka kwenye kumbukumbu zako, lakini kusali mtumishi, naomba tu ufunge kwa ajili yangu. Mungu mwenyewe, yani mimi naona mazingira sawa. Mwenzangu naendelea kula, mimi niendelee kufanya je kufunga. Haina shida. Na sisi tunasikiliziaga huko ndani. Roho Mtakatifu anatushuhudia. Je, tuweke mzigo hapa tufunge au tumtie moyo tu mwenyewe aendelee kufunga kwa mbali? Januari tulisema unakula ubwabwa, pilau, kachori, nini, kila kitu. Huna muda. Alafu nataka utengeneze nguvu ya kiroho ya kukusaidia. Alo, nisikie. Mungu ni mwaminifu, ana kanuni zake amejiwekea, Anafanya kwa taratibu zake. Kuwa na muda na Mungu. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani kwenye hiyo kusoma neno la Mungu. Yaani, hebu andika tu mistari ya tutasoma, nataka nisogee kidogo leo. Hatua nyingine. Andika Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Alafu Zaburi ya 12 aya ya 6 na 33 aya ya 4. 119 mstari wa 105, Zaburi ya 12 aya ya 6, Zaburi ya 33 aya ya 4. Sitasoma hii mistari kwa ajili ya muda na nataka nisogee kidogo, muda umesogea. Hapa niingie kipengele kingine, kufunga. Hicho ambacho nataka nizungumzie, kufunga, ambacho na chenyewe ni kipengele B ndani ya kile kipengele cha kwanza cha nguvu. Sawa sawa, kama unaandika notisi zako. Kipengele B. Kipengele A neno la Mungu, kipengele B kufunga. Ni njia mojawapo ya kiroho ya kuongeza nguvu za kiroho ndani ya mtu. Kufunga ni njia mojawapo ya kiroho ya kuongeza nguvu za kiroho ndani ya mtu. Ezra sura ya 8 aya ya 21. Ezra sura ya 8 aya ya 21. Mathayo sura ya 17 aya ya 14 mpaka 21. Mathayo sura ya 17 aya ya 14 mpaka 21. Matendo ya Mitume 10:10. Nitaongea hapo kidogo kwenye hii Mathayo, lakini nataka tu nizungumze habari za kufunga. Jiwekee Mathayo sura ya 17 aya ya 14 mpaka 21. Jiwekee tabia na mazoea. Biblia inasema kuna mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kufanyaje?
Na kuomba. Mathayo sura ya 17 ni habari mnaifahamu vizuri sana. Yesu alikuwa mlimani na wanafunzi wake. Wamemaliza kule, wameshuka chini. Kuna wanafunzi wengine waliwaacha chini. Kuna mtu alikuwa na shida, akampeleka mwanaye kwa wanafunzi wa Yesu ili wamuombee. Wale wanafunzi hawakuweza. Yesu akasema, nyinyi kizazi cha nyoka, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Mleteni huku kwangu. Wakati wanampeleka kwa Yesu, Yesu akamkemea yule pepo, pepo akaondoka. Ngoja nisome hapa 17 hii anzia aya ya 15 hapa chapchapu. Bwana mrehemu. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akasema, nasoma Mathayo 17:14 kuendelea. Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Angalia, anaongezea material mpya pale. Namna hii haitoki ila kwa kusali na. Kwa hiyo kuna mambo mengine pia Mungu anataka tufunge. Sasa hivi tunakaribia wiki ijayo tunaingia Kwaresma. Utapiga blue. Utakula Kwaresma nzima. Hata hiyo Ijumaa yenyewe hata kula nyama, unapiga nyama. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Nini? Kuna mazingira ni moja kati ya silaha inayotengeneza nguvu za kiroho. Angalieni, tujifunze kwa wenzetu mapadre. Tujifunze kwao. Angalieni, mnaona wakati mwingine wanaanza kwenye maparokia, tunaenda mafungo, tunaenda nini? Maana yake nini? Anatumika, anahitaji kujaza mafuta ya kiroho, anahitaji kujaza nguvu za kiroho. Lazima aende akakae na Mungu. Tujifunze kwao. Na sisi tunapaswa kama Wakristo, ndio maana kuna majira katika kanisa unaona kunakuwa na mfungo. Sawa, una changamoto ya kiafya. Kwani kufunga ni lazima kufunga kula tu chakula? Toka hapo asubuhi, nenda kwa Yesu wa Ekaristi. Leo na mafungo, naenda kukaa na Yesu wa Ekaristi. Haya ni mafungo pia. Kaa na Yesu wa Ekaristi pale, omba. Hauna huo muda. Hauna. Wewe na mambo yako, mambo yako na wewe. Mambo yako, mambo yako na wewe. Uko spidi kuliko 4G. Ndugu zangu, kuna mambo lazima lazima ujinyenyekeshe, na kuna vitu vingine Mungu ili akufanyie lazima utafute uso wa Mungu, ung'ang'ane. Kuna watu walikuwa wanatoa shuhuda kwenye grupu kule, namna ambavyo Mungu amewatendea kwenye yale maombi tuliokuwa tunafanya ya siku 21 ya kufunga. Walikuwa wanatoa shuhuda. Lakini nini? Aliweka nguvu mwenyewe katika sala. Tulichosaidia sisi ni kumpa mwongozo tu. Yeye akaweka nguvu mwenyewe katika sala, ameona matokeo. Na wewe lazima uweke nguvu katika sala. Kuna wakati jifungie mahali, ng'ang'ana na Mungu, mwambie Mungu, nataka nikuone, wewe ni Mungu wangu, najua upo, najua unanisikia. Ng'ang'ana baba, ng'ang'ana mama, ng'ang'ana. Lazima hautakosa. Maisha ya Ukristo ndani yake kuna changamoto pia. Alo, hautapata Ukristo mtelezo, sahau. Hata Yesu mwenyewe hakupata Ukristo mtelezo. Yesu mwenyewe alikuwa mfano kwetu na alipambana. Kuna mazingira alienda, alijitenga, alikaa, alisali, alifunga pia. Kumbuka alikuwa na Mungu ndani yake na alikuwa binadamu pia. Wewe ni nani? Jitenge, kamtafute Mungu zaidi. Ni kweli sisi tunaomba, lakini kuna mambo mengine Mungu anataka uasilie nguvu zaidi. Una issue nyeti, una issue nzito ambayo unahitaji mkono wa Mungu. Ni kweli tunaomba kwa ajili yako, ni kweli unaamini, lakini kuna kiwango cha nguvu za Mungu. Mungu anakiangalia ili aweze kukusaidia, na hicho kiwango kiangalia kioni ndani. Anahimiza watu wengine, atakuinulia mpaka watu wanakupigia na simu, tunakuombea, na wewe unafurahi kwa sababu unapigiwa simu kwamba unaombewa, lakini uchukue hatua na mwenyewe kuomba.
Unalizika tu, unalizika tu, wenzio wanakuombea. Wewe mwenyewe huombi, mvivu kama nini. Kuna wakati fulani nilifundisha hapo somo la maombi, nikawa nawaambia maombi mengine wakati mwingine natakiwa utembee unasali. Angalieni wale wenzetu. Angalieni, unaona kabisa anatembea, tujifunze kwao. Anatembea, ameshika, anasali. Uongo? Anasali. Unamuona kabisa anatembea anakata mtaa, unaona kabisa mdomo unacheza namna hii na anapita, yuko serious, anamtafuta Mungu. Kwa nini sisi tusimtafute Mungu? Biblia inasema mtafuteni kwa bidii, maana yupo na anapatikana. Wewe unataka tu uombewe. Watakuombea na wenye mapepo, watakubadilisha na mikono, watakutilia na mapepo. Si kila mtumishi unayemsikia ni mtumishi anamtumikia Yesu wa kweli. Kuna wengine wanatumikia mapepo. Halo, wana jina la kuwa watumishi wa Mungu, wanatumia jina la Yesu, lakini ndani yao ni roho imebeba uuaji na uangamivu mkubwa. Ukijichanganya ukanasa, umeondoka. Lakini kwa mtu ambaye anamtegemea Mungu, anatafuta uso wa Mungu, kuna mazingira mengine utahitaji watu wakusaidie, utahitaji msaada wa watu wengine, kwa sababu unajua nafasi yako ni nini na namna ya kusimama na Mungu ili Mungu aweze kuonekana upande wako. Na huku ndio kukomaa kwenyewe, na huku ndio kukua kwenyewe. Kila jambo lolote likitokea, jamani, sasa si kwamba nawazuia kuwatafuta watumishi, kuwatafuta mapadri, naomba mninoti vizuri hapa. Amen, tunahitajiana, usisahau. Lakini sasa kaweka kubwa, kaweka dogo, tumishi, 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 tumishi. Yesu unaye, Yesu wako umwamini, humwamini hata Yesu wako wewe. Ndio wale umeshaomba ulinzi wa Mungu, bahati mbaya popo akatua usiku, anakula kitu chake hapo kwenye bati ile ngong ngong ngong. Hey, tayari wamekuja, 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 unahangaika na maji ya baraka wakati jioni ulimwaga, wakati unalala unakuruka naye, unaamka tena, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Mizimu iko wapi? Mtumishi, mtumishi, kuna mavitu yanalia huku ndani kwenye paa la bati, mimi sielewi. Mtumishi, omba kwa ajili yangu. Wewe hofu ni mlango na kengele ya kumkaribisha shetani. Hofu. Mwangalie mwenzie, mwambie hofu, ondoa hofu. Mwangalie usoni vizuri, mwambie ondoa hofu. Nimalize na hii pointi ya C, kuomba. Matendo sura ya 10 aya ya 9. Matendo sura ya 10 aya ya 9. Nitaendelea kesho, lakini nataka nizungumze tu hapa kidogo. Kuomba, kipengele C, kwenye nguvu. Ili jambo la tatu ambalo linakutengenezea nguvu za kuweza kukua. Matendo sura ya 10 aya ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 9. Tusome pale. Inasema nini? Sura ya 10 aya ya 9. Sura ya 10 aya ya 9 inasema. Sura ya 10 aya ya 9. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 mchana. Maombi. Lakini ukienda huko mbele kuna mifano ambayo nitaiongelea labda wiki ijayo kwa sababu ya muda, lakini nimeguswa niseme juu ya mfano huu mmoja tu wa habari ya Petro alipokuwa amekamatwa. Mnafahamu kuna mtu alikuwa ameuawa kabla ya Petro, na Petro naye alikuwa atolewe ili auawe. Wakati Petro amekamatwa yuko kwenye vifungo, amekamatwa, amefungwa na askari wanasubiri pale amri itoke Herode amuue. Wale wengine walikuwa wamejifungia ndani wakiomba. Kwenye Matendo ya Mitume hiyo hiyo, sikuwa nimelinukuu moja kwa moja ili andiko mahali fulani. Ngoja ni sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 16. Matendo ya Mitume hiyo hiyo. Walikuwa wamejifungia mahali wanaomba kwa ajili ya Petro. Saa hiyo wakati wamejifungia wakiomba kwa ajili ya Petro, walikuwa wanajua hapa kinachofuata kwa Petro ni kuuawa. Walipiga magoti wakaanza kung'ang'ana na Mungu. Mungu, huyu ni mtumishi wako. Hii si saa kwako umuite kupitia kifo cha ushahidi.
Sawa, hata kama unataka afe kifo cha ushahidi, tunamhitaji bado. Huyu mtu tunamhitaji. Mungu tunaomba weka muujiza. Huyu mtu atoke. Ndio maombi, hatuambiwi maombi gani walikuwa wanaomba pale, lakini ndio nakwambia unajua maombi waliokuwa wanaomba baada ya kuona matokeo ya maombi waliokuwa wameomba. Sawa eh? Kwa sababu matokeo ya maombi waliokuwa wameomba ni kwamba Petro alitolewa usiku wa manane, malaika alienda akamtoa, akampeleka kule kule walikokuwa wanaomba. Sawa sawa eh? Cha ajabu sasa mpaka wale waliokuwa wanaomba wenyewe hawaamini kama Petro. Wanasema ni roho wake tu mtakatifu, wewe acha tu tuendelee kuomba. Roho akawaambia hapana, ni yeye. Walipoenda kufungua ni yeye. Nini? Maombi. Maombi yalibadilisha vitu. Maombi, kwa sababu waliomba kwa bidii wakitaka Mungu afanye kitu. Halo. Maombi yatabadilisha vitu. Narudia tena, maombi yatabadilisha vitu vyako vingi sana, na yatafanya mambo makubwa na magumu usiyoyadhani. Yatafanya. Angalia mfano mwingine, Hezekia. Tutaangalia wiki ijayo kwa mapana kidogo. Alipelekewa ujumbe na Isaya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa. Unakufa. Akageuza macho yake ukutani, akaanza kuomba. Maombi aliyokuwa anaomba, anamwambia Mungu, kumbuka nilienda kwenye njia zako kwa uaminifu, kumbuka nilikuwa mtoto wako na kutumikia, kumbuka naomba Mungu usinichukue sahihi, kumbuka naomba Mungu usinichukue sahihi. Malaika tena, Mungu akamsemesha tena Isaya, akamwambia mtumishi wangu nenda akamwambia na kuongezea miaka 15. Lakini ilikuwa anaondoka na nabii alikuwa ameshasema. Pengine kuna mazingira fulani umeshaambiwa vitu fulani, unaweza kukata rufaa kwa Mungu ukiwa na hoja yenye uzito. Unaweza kwenda mbele za Mungu kusemeshana na Mungu. Ni wa rehema, ni wa huruma, anafanya. Ng'ang'ana na Mungu, omba. Lakini wewe mvivu kuomba, haujawahi kuomba hata nusu saa. Ukiomba nusu saa upo kwenye jumuiya, ukiomba nusu saa upo na wenzio mnasali, lakini peke yako huna hata kushika vile vitabu vya sala. Ukifika pale unaishia kusinzia tu mpaka vimate vinabaki kwenye kitabu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nakusaidia. Nakusaidia sasa mwalimu anasema mwalimu sasa unatusema. Mimi nakusema kweli ujue Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka msuli wa kiroho ni maombi. Ni maombi. Nguvu za Mungu. Anaposema toka enzi za Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unataka na wenye nguvu. Nguvu ndio hizo. Ndio maana Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake namna hiyo haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Ni pepo lilikuwa limeogomea kutoka. Usisahau Yesu huyo alikuwa amewatuma watu kwenda wawili wawili kwenye miji mbalimbali kuhubiri, wakarudi na habari njema, tumeona pepo wakitutii, nguvu za shetani zikianguka na nini. Yesu akasema msifurahi kwa sababu pepo anawatii, furahini kwa sababu jina lenu limeandikwa wapi? Kwenye kitabu cha uzima. Na hapo hapo tena linawashinda hilo, lakini Yesu anawaongezea maarifa. Kuna vitu vingine lazima uwe na desturi, funga. Unaomba mtu wa kuishi naye maisha yako yote. Unapiga magoti na msihi Mungu akupe mtu wa kuishi naye maisha yako yote. Amekulia kwao, ana tabia za kwao, upate wa kufanana basi. Upataje wa kufanana? Ukipata sio wa kufanana utaumia, mbavu hazitaendana. Tena ubavu umetokea hapo mbele namna hii, atakuendesha. Sali, omba, angalia, tujifunze kwa wenzetu makuhani. Hata wanapokaribia kupata daraja takatifu, wanapewa muda wa kutosha wa sala na kujitafakari wa sala. Anapofanya maamuzi, anafanya maamuzi, anaongozwa na Mungu kabisa, na anasimama anafanya kazi ya Mungu, anaenda. Wewe mtafuta mwenzi wa maisha, unaangalia sura tu, unaangalia na shape. Yuko hivi huyu naye hata kalolite hajui kupaka. Endelea na kalolite. Utazielewa hizo kalolite jinsi zinavyobadilikaga rangi zikifika ndani, utaelewa na utaisoma kweli, mimi nakwambia. Kaa sali. Unatafuta washirika wa biashara, utawapa pesa nyingi. Kwa nini usikae kupiga magoti kumwambia Mungu, naomba nipe washirika sahihi watakaonisaidia ninapowapa pesa za kwangu kuzisimamia, basi wazisimamie vizuri. Kaa sali. Matokeo kila anayekuja anakupiga, kila anayekuja anakupiga. Kuna shida gani?
Utatafuta shetani mpaka kwenye magoti, mpaka kwenye nani. Yesu mwenyewe wakati anatafuta watumishi wale 12 wa kutembea naye miaka yote mitatu ya huduma, alipiga magoti na aliomba jioni mpaka asubuhi, akapata 12 na mmoja hapo alikuwa Yuda Iskarioti. Si mnafahamu nyinyi? Lakini aliomba, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu amekusudia awepo kati yao, lakini aliomba. Wewe utakaje kuomba? Wewe kuomba utakaje? Unataka tu kuombewa basi. Sio wewe yule. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unaomba, ila tu siku hizi kama kuingia kauvivu. Jamani, si kila mahali unakoenda kutafuta msaada ya kiroho ni mahali sahihi. Si kila mahali unaenda kutafuta msaada wa kiroho ni mahali sahihi. Kwingine sio mahali sahihi, nawaambia kweli. Lakini utajuaje? Kuwa mtu wa sala, kuwa mtu wa sala, kuwa mtu wa maombi. Maombi ni eneo mojawapo linalozalisha nguvu za kiroho, ni eneo mojawapo. Angalia mfano mwingine, nitaje tu alafu maandiko tusome wiki ijayo. Elia, yeye alisimama katika nafasi ya kuomba wakati amezuia mvua miaka 3.5. Wakati amemwambia Ahabu aje na kwamba mvua itakuja, alienda mlimani akaomba. Nitawapa andiko wiki ijayo. Wakati ameenda kuomba, aliomba mara ya kwanza, hatuambii dakika ngapi. Akamwambia yule mtumishi wake, nenda mlimani kaangalia kama kuna wingu. Akakuta wingu halipo. Akarudi mara ya pili, halipo. Kaenda. Akarudi mara ya tatu, halipo. Kaenda tena, akamtuma tena mtumishi, kaangalia kama kuna wingu mara ya nne. Karudi, kaendelea kuomba, wingu halipo. Kamtuma tena mara ya tano, kaenda kuangalia. Mara ya saba ndo anaona wingu dogo kama mkono kwa mbali namna hii. Akamwambia tayari nimejibu hiyo. Sasa mwambie watu waondoke wawahi mapema nyumbani, maana mvua kubwa inakuja sasa hivi. Nini? Alipiga magoti, pamoja na kwamba ni yeye alifunga ile mvua. Kuifungua ilibidi aifungue kwa maombi pia. Kuifungua ilibidi aifungue kwa maombi pia. Kuna mahali fulani, sitaki kusema ni wapi. Kuna mtu mmoja mahali alikuwa anasema hakunaga mapepo, hakunaga mapepo. Sasa sisi tulikuwepo hapo mahali. Kamwambia mtumishi mwenzangu mmoja, akamwambia tusali, Mungu ajidhihirishe ili ajue mapepo yako. Yeye anasema hakunaga mapepo, watu wanajifanyisha tu, hakunaga. Naomba Mungu afanye kitu, tusali. Kaongea na watumishi wenzangu wachache hapo mahali, kaingia sala. Kasali. Haikuchukua muda. Yalionekana. Na akajua kwamba yapo na watu yanawasumbua. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukawa na maswali navyo na wewe ukavikataa kwa sababu hujaguswa, hujapita kwenye changamoto, hujajua. Hivi vitu vipo na vinaingia kwa taratibu fulani fulani ambazo watu wanateseka nazo. Vipo. Maombi ndio silaha pekee ya kuvifichua na kuviondoa. Kama wewe ni mvivu, kama wewe uombi. Halo. Mungu atubariki na atusaidie. Tutaendelea Jumamosi ijayo. Amen. Simama. Simama. Weka ishara ya kupokea. Rudia haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Ninaomba neema yako. Fungua fahamu zangu. Fungua moyo wangu. Nipate kukupenda wewe. Nipate kuwa muombaji. Nipate kukua kiroho. Nisaidie Bwana. Ninakuhitaji. Nitetee. Niwezeshe. Bwana. Nyamaza kimya. Mungu, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako. Neema yako iliyo kuu ndiyo inayotusaidia katika kila hatua na kila mahitaji. Wewe peke yako ndiye unajua udhaifu wetu na unajua shida zetu na unajua masumbuko na mahangaiko yetu.
Ee Mungu mtakatifu mwenye rehema, msaidie huyu mtoto wako, ingawa kusimama katika nazamu yake na nafasi yake, hata kama ulimsemesha kwa njia ya Roho wako Mtakatifu katika mafundisho na maono na mambo mbalimbali, lakini Mungu hakuijua hii nafasi. Naomba ee Bwana uturehemu, tusamehe kwa ajili ya uvivu na uzembe wetu, utupe nafasi nyingine tena ee Bwana ya kusimama mbele ya uso wako. Unapoturehemu tusaidie. Roho wako Mtakatifu atukumbushe na kutuhimiza daima, ili tujue na kutekeleza mapenzi yako, tupate kukua na kusogea hatua nyingine. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tuketi. Huduma nyingine tutaendelea.